Kesi ya Freeman Mbowe, Mbowe ni shujaa wa demokrasia katika taifa letu. Mbowe ndiyo Mandela wa Tanzania. Anapigania haki ya taifa lake, anapigania haki ya Watanzania. Kila mtu ana uhuru wa kupigania kila anachokihitaji. Kwa hiyo niseme tu, narudia tena pale pale kwamba kesi ya Mbowe tusipoangalia itatuletea sifa mbaya kwa mataifa mbalimbali. Tafuteni namna ya kumuondoa Mheshimiwa Mbowe, kuliondoa hili, kwa sababu huyo ni mwenyekiti wa chama cha upinzani, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, amewekwa ndani kwa tuhuma mbalimbali. Imagine mnategemea hapo mataifa yanaelewaje kwamba inaonyesha kwamba Tanzania kuna ukandamizaji mkubwa wa demokrasia. Hilo litatuharibia ndugu zangu, wanasiasa wenzangu na ndugu zangu hasa ambao mmeshika dola Chama cha Mapinduzi CCM. Hili mnajitengenezea matatizo makubwa kwa wapiga kura, kwa sababu kesi ya Mbowe inapotajwa kila siku wanachama wanazidi kuongezeka ndani ya Chadema, kwa sababu wanaona kwamba Mbowe ni mtu ambaye anaonewa. Sasa wanajiongeza ili mradi kuihamasisha zaidi Chadema, na ndiyo maana namnukuu Mwalimu Nyerere alisema, anayebebwa mwache abebwe, anayebeba mwache abebwe. Mwalimu Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza kabisa tangu nchi ipate uhuru, alizungumza hili neno, alikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu unapoitangaza kesi ya Mheshimiwa Mbowe kila siku, na yeye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, mnatengeneza umaarufu, mnamtengenezea umaarufu kwamba atakapokuja kusimama kwenye majukwaa, yeye atakuwa ni Mandela ambaye alikuwa anapigania haki ya Watanzania katika kudai jambo la msingi, kudai mambo mbalimbali yakiwemo ya katiba, ya mabadiliko ya rasimu ya katiba. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita, na washaurini, mimi ushauri wangu nawekaga wawazi na wazungumzieni kabisa na muelewe ili kwamba kesi ya Mbowe inaendelea kutuharibia. Jipangeni vizuri, simamieni vizuri, kesi ya Mbowe inatuharibia. Naombeni sana, rais huyu wa awamu ya sita hahitaji matatizo, lakini washauri wake na waombeni, washauri wa Mheshimiwa Rais, hebu shaurini hili kwamba kesi ya Mbowe inatuharibia. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha upinzani kikuu nchini Tanzania, leo anasota gerezani. Hata kama ana mapungufu yake, ana matatizo yake, lakini jamii na mataifa mbalimbali yanaona kwamba hii ni ukandamizaji wa demokrasia. Hata kama kuna vitu alivunja, pamoja na mamlaka, mahakama zinafanya kazi yake, lakini mkumbuke mihimili hii inarudia, mihimili iko katika taifa letu sisi wenyewe, na tumepata mihimili hii baada ya kupata uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tuna haki ya kujadili jambo lolote lile tunapoona kwamba linatuharibia kwenye mataifa mengine. Ndugu zangu, naomba sana, ndugu zangu mlioshika dola, vyombo vya dola na serikali ya awamu ya sita, jipangeni hili kuliondoa hili la Mheshimiwa Mbowe, linatuharibia. Kwa sababu mtakapoendelea kulishikilia la Mheshimiwa Mbowe, na sisi huku sio kwamba tumekaa hivi hivi, na sisi huku tunampigania kama mwanasiasa mwenzetu aweze kuondokana na jama hii aliyolipata. Hatumpiganii kwa namna gani? Kuna njia nyingi ya kumpigania mwenzetu, mwanasiasa mwenzetu, kumwombea maombi kwenye makanisa na kwenye misikiti, ili mwanasiasa huyu aweze kuondokana na janga hili ambalo amelipata. Mheshimiwa Mbowe, na kuhakikishia sisi wanasiasa wenzako, hasa mimi kama mwanaharakati mzalendo, na kupigania Mheshimiwa Mbowe, na Mungu atakusaidia. Na wewe ndio Mandela wa Tanzania, kwa sababu umewekwa huko kwa ajili ya kuwatetea Watanzania ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kudai katiba mpya. Na kuomba sana Mheshimiwa Mbowe, wewe pambana huko, tunajua huko gerezani, lakini unapambana kwa ajili ya kuwapambania Watanzania, na sisi huku tunapambana kwa ajili yako, na tutapambana mpaka dakika za mwisho tuhakikishe kwamba mwenyekiti mwenzetu wa chama cha upinzani unatoka ndani ya gereza. Tunakuwepo huku tuje tujenge siasa ya pamoja. Watanzania sisi siasa yetu Ni siasa ya kijamaa, sio siasa ya vita, sio siasa ya vita. Sisi ni siasa yetu ya kijamaa na ya upendo, na ndiyo maana haya aliyatengeneza Mwalimu Nyerere kwamba sisi wote tupendane kama Watanzania. Yaani inaonyesha kwamba kuwepo kwa Mbowe ndani kwamba inaonyesha kwamba bado kuna chembe chembe ya makaburu ipo hapa katika nchi yetu, kama alivyofanyiwa Mandela. Mandela alikuwa anadai vitu vya msingi, lakini makaburu akamchukua akamweka ndani. Kwa hiyo na Tanzania nayo bado inaonekana kuna chembe chembe ya makaburu ambao wana roho ambazo si za kibinadamu, kwa sababu swala la kumweka mwenyekiti wa chama, hiyo ni taasisi kubwa katika chama na ana wafuasi wengi katika taifa hili. Kwa hiyo naomba sana Watanzania, serikali, dola, naomba mliangalie hili kwa mapana na marefu kwa faida ya taifa letu na kwa tija ya Watanzania wote.